Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allahu
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ni matumaini yangu nyote mtakuwa ni wazima wa afya tele, na Allah atulipe kheri katika Ramadhani hii na atakabalie ibada zetu zote tunazozifanya usiku na mchana. Jamani, mimi binafsi yangu automatically huwa na hasira. Ni kweli mimi nina hasira sana na najijua kabisa kwamba mimi nina ghadhabu, ila hasira zangu huwa zinakuja sana ninapowaona watu au wapumbavu wafupi tu wachache wanaoidhalilisha au wanaoifedhehesha au wanaoichafua dini, na ndio maana nina ghadhabu. Ukiacha mbali na hayo, pia ghadhabu nayo, lakini ghadhabu yangu huwa inapanda sana hapa. Nimejizuia sana na mpaka sasa naendelea kujizuia sana. Manake safari hii nilikuwa nataka niwaingize mpaka hawa BAKWATA. Safari hii nilikuwa nataka nitume ujumbe mpaka Rais Samia anisikie, lakini nikajiona huenda hili jazba nilokuwa nalo nilicontrol, vinginevyo pengine ningeongea maneno mabaya rais wangu angechukia. Lakini wacha niwarudie wale ambao wana jukumu hili. Huyu Barnaba hayupo Zanzibar. Angelikuwepo yupo Zanzibar huyu angelikuwa tayari ameshashughulikiwa kwa njia moja au nyingine. Niwakumbushe kitu tu kimoja. Kuna siku alikuja mbongo mmoja akatoka kwao huko, alikuja Zanzibar, akaja akasema Wazanzibari wote si wapumbavu, si wajinga. Siku ya pili tu baada ya clip yake kuenea tu, chap chap akawajibika akaomba samani. Huyo wala hajatukana dini, huyo aliwatukana tu Wazanzibari. Sikwambii upumbavu huu aliofanya huyu angeufanya Zanzibar, wallahi sijui huyu angekuwepo wapi. Lakini kwa vile yuko bara, na ndio maana tukasema bara ni sehemu ambayo hakuna maadili, dini haizingatii. Na kuna mashehe fulani ama kuna wahuni fulani walikuja kusema kwamba mlevi wa Zanzibar ni bora zaidi kuliko shehe wa bara. Lakini alionekana mtu aliongea hivyo ametukana sana bara. Lakini leo hii tuthibitisha kwamba ni kweli uko sahihi, mlevi wa Zanzibar hawezi kufanya jambo hili alilofanya huyu, lakini huyu kayafanya hayo akiwa yuko huko. Sasa mimi sitaki jazba yangu leo iwe kubwa. Nyinyi ambao mnasema Ibrahim Siafu anapenda kutukana, ana ghadhabu, hawezi kuongea kwa hekima. Hebu leo hii nyie mno hekima, ongeeni nyie. Huyu jamaa alislimu baada ya kutaka kuoa. Alislimu kwa sababu ya mwanamke, iko wazi. Huyu hakuslimu kwa sababu ya dini ya kumtaka kumjua Allah na mtume, au huyu hakuslimu kwa sababu ya kuupenda Uislamu. Huyu alislimu kwa sababu alikuwa anataka huyo mwanamke ili endelee kufanya uchafu wake anaoendelea. Ana rasta, lakini pia ni msanii wa music, lakini pia mpaka sasa na guarantee hapo alipo hajasoma chochote. Kikubwa tu alipata mwanamke basi. Cha ajabu huyo mwanamke ndo tumeambiwa kaslimu kwa ajili ya huyo mwanamke. Huyo mwanamke ndo huyo hapa mnamuona. Mwehu, bora angekuwa hata Mkristo tu, tungejua huyu ni Mkristo basi, kuliko kuwa hivyo eti ndo anaitwa Raya. Ina maana huyu Raya miaka yote tokea anazaliwa mpaka hapo alipo ndo hajajua Uislamu heshima yake. Haya, ongeeni nyie basi wabongo. Ongeeni nyie ambao hamwezi kutukana. Ongeeni nyie ambao ndo mnajua kuongea kwa upole. Maana eti Ibrahim dini tulinganiane kwa upole. Hivi kuna watu wangapi wanalingania dini kwa upole? Mashehe wangapi wanalingania dini kwa upole? Haya, au wanaolinganiwa ndo wako wapi? Okay basi semeni nyie washenzi wa moja nyie mnotukana kwenye comment hapo, mnaniambia mimi natukana. Nyie si ndo wapole, mnajua hekima? Haya, lifurahieni hilo jambo nalo. BAKWATA, BAKWATA, wallahi Mungu anawaona na mtakwenda kuwajibika juu ya upumbavu unaofanywa. Upumbavu unafanywa na mko karibu na huu ujinga. Mna uwezo wa kumwita mkamuonya na akawajibika, lakini hamjafanya chochote. Sasa kama mishahara inawachanganya nyie mashehe uchwara, na waambia tu ya kwamba Mungu anawaona na mtakwenda kuwajibika juu ya jambo. Nasema tena, huyu angelikuwa yuko Zanzibar, huyu mshenzi huyu angekuwa kishashughulikiwa. Sasa leo ongeeni nyie, mimi nakaa kimya, siongee chochote.
Akbar,